Kwamba maji yakiwa mengi kuliko nini? Chakula usiwake. Kwa kila unavyowasha inagoma, unajua kwamba nini? Maji ni mengi, unapunguza. Tumeelewana? Imeshawekewa setting, chakula kabla hakijaungua piga honi, akiwa mbali ya aje. Au hamjapata kusikia fire wanapita fya fya fya, so wanaenda kwenye moto jamani. Ndio hivyo. Umepaelewa? Haya, ngojeni nikutafutieni hapa application ili muelewe kwamba watu wapo mbioni sasa hivi. Bwana mkubwa anataka kula. Kwa nini? Anataka kulishwa. Tumekueleza Japani na duniani huko hotelini wapokezi, tumeelewana, sio wanadamu, sio wanadamu. Inawezekana kaweka kweli, nipatie keyboard yako. Keyboard hiyo waya ni ndefu sana, mbona? Ukunjueni. Kila mnapoigeuza, umeelewana? Mnakunjua waya kabisa. Na mouse yako kwa. Hizi zote ni waya ndefu sana. Kompyuta hii ni ya kisasa zaidi. Ngoja. Pengine nikikosa huku ndio nitakuja. Yalla.
Please fill in your name and phone number on the customer card. Welcome to Henn na Hotel.
Huyo si mtu, ni robot hilo.
まあ、ロボットがいるということは、一番大きな問題は人手がかからない。
Huyu ndo aliyetengeneza hilo robot la kufanya la kupokea watu hotelini. Hiki ni kifupi. Hiki ni kiti cha walemavu. Tumeelewana? Ni kiti cha mlemavu kiwete. Hicho hicho kiti ndio unachotumia ukiendesha gari yako. Si mmeona alivyoingia kwenye gari na akafika pale pa kuendeshea?
Tupo pamoja? Huyo kazi yake ni kukosha vyombo. Unaona, hilo anajua ni taka. Unaona, anajua kipi ni chombo na kipi ni taka. Kadondoka jamaa, kachoka.
Kakanyaga
Huyo hapo. Umeona? Kanyanyuka. Anaenda kazini. Sijui tupo jamani. Hawa wenzetu wameenda wamefika mbali sana. Sijui kama tupo pamoja. Mnamuona yule mkoshaji vyombo? Sijuzi tulikuelezeni vyombo, jamaa kauliza anakosha vyombo vipi? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sasa hivi wanamtafuta ataimlisha bwana mkubwa. Wao wafanye tu, lakini kiama kipo. Tumeelewana jamani? Haya, wampate ataimlisha. Sasa sijui nani watakuja kumtafuta wa kumwendea chooni. Tumeelewana jamani? Bado atabaki ni mwanadamu anyenyekee kwa Mola wake tu. Haya. Kwa hiyo hiyo ni kompyuta imevishwa yale madude. Tumeelewana jamani? Ni kompyuta imevishwa yale madude. Kumbukeni memory ni ngapi? Tuna aina ngapi ya memory tulizozisoma?
Aina mbili.
Memory gani na memory gani?
Kuna memory zile za nini, yaani zilizokuwa ziko juu na nyingine zilizokuwa yaani zinategemewa na nyingine zilizokuwa
Hizo zinazotegemewa ni zipi? Mfano hivi. Tutajieni memory. Jamani hamsomi.
Nimesoma
Ndio nataka nikupatieni, mngekuwa mmeshajibu hapa ningekupatieni mjue kwamba lile ni kompyuta.
ndio hili nilikuwa
Haya, fungueni daftari lenu haraka. Basi. Madam umeshaitaja ni CPU, nisikilizeni. Kule kwenye dude lile kuna nini? Kuna CPU. Tulisema CPU ndio mfanyaka kazi. Tumeelewana jamani? Mle kwenye dude mna nini? Mna CPU. Mmenielewa? Na humo ndani ya CPU wameweka nani? Machine language. Tumeelewana jamani? Kwamba ukidondoka nyanyuka hivi. Wamemseti yule. Tumeelewana jamani? Basi ni kompyuta hii. Sijui mnanipata? Kompyuta ni CPU basi, hakuna zaidi ya kitu kingine.
Sasa hivi anajua bwana mkubwa pale anataka kunyanyuka.
Yani lile ni gari la kiwete kabisa. Mkitoka mtamkuta kiwete hapo darajani, mkitoka kama mnapita darajani. Anaitwa Ustadh Hamisi. Kwake ni Jangombe, siku zote anakuja pale. Kama huyo ndio magari yao. Na hicho kiti hicho kimetengenezwa ni kiti cha gari, lakini anatoka nacho nje. Mmenielewa jamani? Na anaendesha. Leo hii kuna magari ya walemavu walikuwa hawana nini? Miguu. Gia zake zipo mikononi. Sijui mnanipata? Hiyo ni teknolojia. Haya. Kwa hiyo sasa tunarudi hapa. Tunarudi naam. Yako imezima. Jamani, ndio tumeshakuwa na tatizo la umeme. Lakini pia niliwahi kukuambieni. Nani anakumbuka niliwahi kusema? Niliwahi kukuambieni kwamba tutapoanza kusoma kompyuta, matundu ya umeme yatafanya yatakuwa madogo. Mwakumbuka lakini? Sasa niweni radhi. Itabidi tufanye donation tu. Mimi ya kwangu hii hapo. Nipatie hiyo.
Bi Fatma. Hii hapa. Nitoe ya kwangu kabisa. Hapo. Hapo chini ya hii CPU yako. Huoni pesa hizi? Ya kwangu hii. Bi mwalimu. Donation. Tufanye donation tununue nini waya? Wa umeme. Tumeelewana jamani? Tufanye donation kwanza 1000 moja moja. Tukikosa ikiwa ghali kuliko hapo tutaongeza japo 500 500. Almradi tundu za umeme ziwe, sababu naamini baada ya siku mbili tatu pengine na nyie mkaja na kompyuta na mbunge akaja na kompyuta. Kwa hiyo matundu atakuwa yapo. Tumeelewana jamani? Atai kuwa na pesa leo kabisa aweza kumpatia bi mwalimu. Haya, tuendelea sasa. Iache, tukitaka kuanza kufanya zoezi dogo. Tukitaka kufanya zoezi nitakupatia tundu wa umeme huko. Nitachomoa ya kwangu utumie. Haya, nisikilizeni. Kwa hiyo hapa panaitwa wapi? Eh? Si unaona na pale ameandika? Unaona yale maandishi?
Ndio.
Ukiwa hujaweka mouse pointer, tumeelewana? Huoni kitu, lakini ukimweka unaona start. Tofauti na XP. XP anakuandikia kabisa unayaona, au vipi? Haya. Nisikilize sasa. Huyu hapa, unamwona huyu hapa? Anayecheza hapo kwenye kio. Eh?
Ndio.
Anaitwa mouse pointer. Jana si tulisoma desktop. Sasa hivi tusome mouse.
Hii iPhone nimeshamaliza eh?
Icon zimemaliza. Icon zimemaliza. Jana tumemaliza desktop imemaliza. Sasa hivi tusome nini? Mouse. Mkulima hachagui jembe. Mkulima hachagui jembe. Changamkeni jamani. Washa taa ili mpate kuona mnavyoandika. Andika kichwa cha habari mouse. Tayari eh? Andika mouse amegawanyika mara mbili. Tayari eh? Mouse amegawanyika mara ngapi? Kigawanyiko cha kwanza ni hardware. Kigawanyiko cha kwanza ni hardware. Mouse amegawanyika mara mbili. Kigawanyiko cha kwanza ni hardware. Je, tuliwahi kusoma hardware au hatujasoma? Hardware mouse. Tuliwahi kusoma hardware mouse au hatujasoma? Kama tumewahi kusoma, sema ndiyo na utupe sababu. Kama hatujasoma, sema ndiyo na utupe sababu. Nani atatusaidia na jawabu?
Hatujawahi kusoma.
Na
Jamaa hatujawahi kusoma.
mouse tumesoma hardware mouse, tukasoma left click na si mouse yule. Tumeelewana? Hardware si hardware tunamgusa, si huyu hapa. Tulimsoma. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo umeandika kwamba mmegawanyika hardware na hardware. Tayari eh? Andika hardware tumemsoma. Moja ni hardware, tumeelewana? Andika tumeshamsoma tayari.
Tena hicho kigawanyiko kimoja tu kilichokuwa hicho kigawanyiko tu kilichokisoma,
Na sikusikii, sikufahamu.
hichi kigawanyiko cha kwanza.
Ni mouse hardware. Moja mouse hardware. Dogo, mbona waandika? Utakutimua dogo, upate likizo.
Sijakupata tukachukua tena
Mouse amegawanyika. Kichwa cha habari ni mouse.
Kwa hiyo sema mouse amegawanyika sehemu mbili. Otea amegawanyika sehemu mbili. Otea vidoti viwili. Namba moja, mouse hardware. Tumeelewana jamani? Tumeshamsoma, unamjua ana left na right click na ana ring. Tumeelewana? Kazi ya ringi ni nini? Nani atatukumbusha kazi ya ringi? Ni kuendesha. Kuendesha inaitwaje kwa Kiingereza? Scroll. Mashallah. Hongera. Hongera. Kisheti. Tanua kichwa. Hongera sana. Tunataka wanafunzi wawe hivyo. Kiulizo swali papo papo. Haya. Tumeshamsoma kwamba ana sehemu tatu. Ana right na left, na left na nini na ring. Haya, tunasoma sasa mouse software. Andika namba 2, mouse software. Usitizame daftari la mwenzako. Jitegemee. Mouse software, karibuni. Tuongezekana hapana mtu, washtue. Waite mmoja.
Karibuni.
Wamemwona? Haya, tunasoma sasa hivi mouse software. Tayari eh? Andika mouse software amegawanyika sehemu mbili pia naye. Mouse software amegawanyika sehemu ngapi? Mbili, ni pacha. Mmenipata? Moja, sehemu ya kwanza software. Tumeelewana? Ni mouse pointer. Mouse pointer.
Sehemu mbili ni pacha tuandike, sehemu mbili.
Sehemu mbili.
Mouse nini?
Tumesema sasa hivi twasoma mouse software tayari eh?
Au mapicha wake msema namba moja mouse.
Ehe, mouse pointer.
Kwenda.
Pointer, P O E P O I N T E R.
Tena.
Pointer.
Taja tena kidogo.
P O I N T E R.
Tayari.
Huyu anaitwa nani? Mouse pointer. Ndio huyu hapa. Tizama. Ndio huyu hapa. Mouse pointer. Tumemwona. Huyu ndio mouse pointer. Nani hamjui mouse pointer?
Hayo.
Umewahi kumuona?
Ndio huyo hapo.
Haya, tumeelewana jamani? Jamaa aliwahi kumuona mouse pointer yenyewe ndio huyo hapo. Haya, andika pili, namba 2 yani. Kasa.
Spelling.
Kasa C U R S O R.
Tena. Tena mimi.
CURSOR.
Tayari? Haya, mtizame huyu hapa. Ah, ngoja huyu hapa. Ngoja tukuoneshe. Unamwona mouse pointer huyu? Hii ni application ya maandishi. Tumeelewana? Haya, mouse pointer huyu hapa tumemwona. Huyo kasa huyu hapa. Unamwona hapa? Kuna kidude kinatweta hivi chwa chwa. Mnakiona hapa? Ngoja.
Unamwona hapa? Unamwona? Huyu ndio anaitwa nani? Mmenielewa? Huyu anaitwa nani yule? Kasa. Yule mwenye kutweta yule. Aingia na kutoka. Tumeelewana? Sasa nisikilize vizuri. Katibu. Mnamwona mouse pointer hapa alipo? Sura yake. Kule kwenye application ya maandishi anabadilika sura. Tizama, mnamwona hapa? Si ni mkuki hapa kabisa, mkuki. Haya. Kwenye application ya maandishi huyu hapa si mkuki tena. Unamwona nimemtikisha? Si mkuki tena, ni kama kiai. Mmekiona huyu namtikisha huyu. Huyu ndio nani? Mouse pointer. Ni pacha na yule. Tumeelewana? Ni pacha na nani? Huyu aitwa nani? Kasa. Tayari? Andika hivi. Kasa
Mwalimu, ngoja kwanza kidogo. Kule yule alikuwa kivuli chake sasa ndio kasema huyo mouse pointer.
ndio mouse pointer. Usiseme hujui, umeshajua, nimekuambia mouse pointer.
Sasa huku sijafahamu huku inakuwaje sasa?
Akiwa desktop, nisikilizeni. Mouse pointer akiwa desktop anakuwa na sura hii. Unaona sura ya mshale? Mkuki kabisa. Ukimrushia mtu anafariki. Tumeelewana jamani? Lakini akiwa humu kwenye software ya maandishi anabadilika sura. So unaona amekuwa kama KI. Unamwona huyu namtikisha. Tayari? Haya. Sasa ndio nikakwambia kwamba kidogo, ndio nikakwambia kwamba mouse pointer na kasa ni pacha, baba moja mama moja. Tumeelewana jamani? Kazi ya nani? Nisikilize. Kazi ya mouse pointer ni kutusaidia tuchague. Nisikilizeni. Kazi ya mouse pointer ni kutusaidia nini? Tuchague. Naomba kukuuliza swali. Kwenye hardware ya mouse nani anayechagua? Kwenye hardware ya mouse nani anayechagua? Right click. Ni right? Si right, ni left. Tunaelewana? Left click ndio anayechagua. Anamtumia nani? Huyu mouse pointer. Tumeelewana jamani? Tizama. Unaona huyu nachagua, tizama, nachagua na left click. Unaona kivuli kimekuwa. Wengine wanacho. Kwa hiyo kompyuta anajua kwamba nimemchagua huyu, lakini hajui nataka kufanya nini. Ananisikiliza. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo left click anamtumia nani? Mouse pointer kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuchagua. Tizama, naondoa kwamba sijachagua huyo. Nachagua huyo hapa. Kuna left click. Tayari? Kila mmoja achague na left click. Yalla. Kwenye desktop hapo, chagua na left click. Na wewe unayo left click hapo, chagua hapo. Ah, kompyuta imezima. U left click icon. Tumeelewana jamani? Mama nipata? Dogo changamka. Umesoma?
Yaani kabla kumchagua na kivuli tu.
Kuchagua ni kuweka kivuli. Tumeelewana?
Kila mmoja ameweza kuweka kivuli.
Bado mimi sijajua.
Weka huyo mouse pointer kwenye icon. Halafu left click.
Mbona kivuli hakuoni?
Ndo runinga iko kwa upande wa huku.
Sio right, ni left bi mwalimu. Tayari? Nyinyi huko tayari? Na Bisakina amejaribu? Eh? Kaweza? Na naogopa Bisakina sija kaghairi. Kwamba sikuweka kivuli mimi kesho siji. Vipi hapa? Tayari? Haya, nisikilizeni sasa. Hiyo tuliyokuwa tunasema kuchagua ndio tunapochagua hivi. Tumeelewana? Tupo pamoja? Haya. Tumechagua kutumia nini? Left click, na huyu mouse pointer ndio anatusaidia tumuoneshe yule tunayemchagua. Mmenipata? Haya. Nisikilizeni hapa. Nisikilizeni hapa. Tumekueleza kwamba mouse pointer na kasa ni baba moja mama moja. Kwa hiyo hapa huyu anabadilika kwa nini? Dogo. Huyu anabadilika hapa sababu yeye kazi yake ni kutuonesha pala tunakochagua. Tumeelewana jamani? Tizama, ukichagua pahala ina maana unamwambia huyu hapa aondoke. Aondoke hapa. Nisikilize sasa. Kazi ya mouse pointer tumesema nini? Kuchagua. Tumeelewana? Na kazi ya huyu mwenye kutweta anaitwa nani? Huyu mwenye kutweta hapa. Kasa. Kazi yake anatuambia herufi utayoiandika itakuwa hapa. Tumeelewana jamani? Au kitu unachotaka kukiweka kitakuwa hapa niliko. Mmenielewa? Andika hapo. Kazi yake ni nani? Kazi ya yule anakuonesha kwamba unachotaka kukifanya kitawekwa hapa. Na
Kazi yake inamuonesha utakacho.
utachokifanya kitakuwekwa hapo alipo yeye. Tunaelewana jamani? Mmenipata? Haya, nisikilize. Tayari? Haya. Hapo tulikuwa tunamzungumzia mouse pointer software. Tulimzungumzia mouse software where kwamba mouse software amegawanyika makundi, amegawanyika vipande viwili. Nani na nani?
Pointer na
Mouse pointer na nani? Na cursor. Tumeelewana? Tumeshawasoma tayari. Tumeelewana? Haya, turudi huku kwetu. Zima taa. Tukitaka kuandika ndio utaiwasha ikiwa hamuoni. Haya, tayari eh? Dogo, nifuatilie vizuri. Dogo huyu anapenda kompyuta sana huyu. Tunaweza tukawa tunazungumza hapa, anafanya mambo yake mengine, tutakuwa hatuzuga. Kwa hiyo tunarudi hapa. So unaona hapa all program. Tumesema program maana yake nini? Mpango kwenye kompyuta maana yake nini? Application.